Walijiengage kuwaua watumishi wa Mungu. Kumuua mtumishi wa Mungu sio lazima umkate kichwa. Ukitoa maneno ambayo yanaharibu sifa yake, yanaharibu image yake, unamuua mtumishi huyu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema Mungu hakuwaacha hata wafalme, alifanya nini? Aliwakemea. Hakuacha wafalme wawaguse wapakwa mafuta wake, bali kinyume chake alifanya nini? Aliwakemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa ni mchungaji ambaye unafanya kwa kulitumikia kusudi la Mungu, wale watu wanaokusikia watapata faida, kwa sababu lile neno la Mungu linaambatana na neema ya nani? Ya Mungu. Linaambatana na uwezesho wa kimungu wa kuwezesha yale mambo yaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa akisema na wewe mara nyingi, wengine husema nawe kwa ndoto. Wewe ndoto zako ni kuota unafanya biashara tu. Ndoto zako wewe ni kuona unalima tu. Ndoto zako ni kila mtu Mungu anasema naye, kwa sababu Mungu sio bubu, hata leo bado anaongea. Lakini watu wengi hawajui kuweza kusikiliza sauti ya Mungu na kujua nini wanachotakiwa kukifanya. Kazi ya biashara unayoifanya, je, una amani nayo? Je, ulishawahi kusikia sauti ya Mungu ama kuona kwa ndoto au maono unafanya hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuota tunafanya ibada ni kitu ambacho ni cha kawaida. Sasa ndio maisha yangu. Kuota ninakemea pepo, viwete wanatembea, wafu wanafufuka, ni kitu cha nini? Cha kawaida, cha kila siku. Kwa sababu ndio nini? Ndio maisha yangu. Na niyafanye hivyo kwa furaha, kwa amani. Sio wakati huo ambapo tumeweza kuwa na kanisa la namna hii. Hata wakati ule ambapo tulikuwa hata hatuna watu, ilikuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa na nini? Na amani. Ilikuwa na amani. Hata wakati ambapo tunafukuzwa kwenye nyumba za watu, na nimesoma, ni fundi, naweza nikafanya kazi na nguvu ninazo, bado ilikuwa na nini? Ilikuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo kuna wakati tulifukuzwa kwenye nyumba ya kuishi, jamaa alikuwa anaitwa Mashaka, jina lake lilikuwa gumu sana. Nikakaa na naye miezi 6 ikapita, hatujalipa kodi ya nyumba. Hatujalipa kodi ya nyumba. Baada ya miezi 6 nikapata fedha kulipa kodi miezi 6. Lakini akaniambia sasa hii unalipa, ulikuwa unalipa deni. Na sasa hivi kuanzia sasa hivi. Kwa akasema bwana, hizi hela mimi usinilipe. Wewe nenda kapange kwingine. Kapange kwingine. Tusije tukagombana mchungaji. Nenda kapange kwingine. Hiyo fedha ulipe huko. Yangu unanilipa kidogo kidogo. Basi tukaenda tukapanga Mbezi huko kwenye kibanda kwenye kishamba fulani cha walinzi kwenye shamba la mtu mmoja. Lakini hata kulipa hapo ka kibanda hapo ka kilinzi nako ni zoezi. Nikalipa mara hizo hela miezi 6 ilipoisha, ikaanza ugumu tena kulipa. Huku ninadaiwa tena na Mashaka. Nilikuwa na kisini fulani wakati nimealikwa naenda Nairobi, halafu sijalipa kodi ya nyumba. Kalikuwa ka Siemens kadogo. Sasa nimeanza kuwa mchungaji sasa. Anafanikiwa. Na hata namiliki simu naenda kuhubiri Kenya huko, naenda Kitale. Fikia vile ti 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 ti. Nikaona mwenye nyumba unapata kigugumizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio Mashaka, ni wewe wa nyumba ya pili, umepanga tena deni limeshaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nafanyaje?
Sijui hata kama atanipokea. Nikaenda nikarudi, sikurudi na kitu chochote, bado sijaweza kulipa. Yule naye anadaa, muda umeshapita mrefu, akapeleza peleza, akajua yuko Mbezi Luis, maduka manane. Jamaa nao walivyowambea watu kama tulivyosoma juma ngapi? Ijumaa. Walivyoona ile miujiza iliyotendeka, Yesu amemfufua Lazaro, jamaa badala ya kumshukuru tu Mungu, eti wakaenda kuambia watu gani? Mafarisayo. Sikiliza kuambia Mafarisayo iweje? Matokeo yake Mafarisayo wakaanza kupanga mbinu za kumuua nani? Kumuua Yesu, kwa sababu ya hawa jamaa wambea. Sasa huyo mtu aliyemfundisha mpaka anakaa wapi ni nani? Hata sielewi. Yaani jamaa akaja amecholewa ramani. Unajua kucholewa ramani? Sijaona message anauliza mchungaji uko wapi? Tena akaja siku kama ya leo ya ibada. Yaani nimechemka kweli. Yesu anaweza. Yesu ni mwenye nguvu. Yesu ni nini? Haleluya! Nilipopiga macho hivi nikamwona Mashaka amekaa kwenye mnazi. Nikasema ninaona vizuri ama ninakosea? Nikarudi tena kwenda upande, haleluya, nikaona ni yeye kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ungefanyaje? Unaweza ukanyong'onyea. Sikunyong'onyea, ndio nikawaka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamaliza ibada na nini, oh, Mashaka karibu sana, umetutembelea, mbona kuingia kwenye ibada na nini? Ah, sasa mchungaji umeondoka kabisa, hata umekaa kimya na hela zangu nilipi? Nikamwambia jipe moyo, nitakulipa. Unajua kuna upako wa kutuliza, sema upako wa kutuliza. Upako wa kutuliza mawimbi. Kuna sehemu nilikuwa nafanya, nilikuwa nimelima shamba. Kulikuwa na wakina mama fulani walikuwa wanafanya kazi huko, wanasema yaani wewe kila ukija, yaani tunakuwa tumepanga kabisa kama mchungaji akubali kutupa bei hii na sisi hatufanyi kazi, lakini yaani ukiongea tu na sisi kidogo, yaani tayari tunaona tu tufanye kazi. Hivi una nini? Nina upako wa kutuliza mawimbi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hayo lakini bado sikupata nini, wala sijawahi kujuta. Ukishakuwa unafanya kitu unajuta, unajuta hicho kabisa ukuwa kwa ajili yake. Kitu ambacho uliumbwa kwa ajili yake unakifurahia, sio kwa sababu ni kizuri, unakifurahia hata kama ni kibaya, lakini kwa sababu uliumbwa uishi hivyo, utafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna ya kutambua hii ni sauti ya Mungu ama la. Nitajuaje sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu inapokuja huwa inakuja na nini? Na amani. Na ndio maana ukifanya dhambi unasikia amani inafanya nini? Inapotea. Unaanza kujisikia vibaya, labda watu wameniona, labda nimeimba hapa kweli, labda wameniona. Yaani unakosa amani. Unaona, maana Biblia inasema hapana amani kwa watu gani? Kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Lakini jambo unalolifanya na unasikia amani, unafanya biashara na hata kama huoni tayari imeshaanza kukuingizia kipato fulani, lakini unasikia amani, unasikia amani na una matumaini, ni kama unaona mbele ambapo hapaonekani kama kutafanikiwa sana. Ni muhimu kufahamu hilo ni kusudi la Mungu ambalo Mungu alikujia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaota ndoto, ni ndoto inaweza ikawa ni nzuri, lakini inatisha. Baada ya hapo unasikia hofu imekuingia. Ujue kabisa hata kama ndoto ilikuwa ni nzuri namna gani, shetani ndio aliyekuonyesha hiyo ndoto. Maana Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa amani. Hawezi kuja Mungu aseme na wewe alafu uingiwe na nini? Na hofu tena, uingiwe na mashaka na kutetemeka. Yaani sasa hivi nikikaa nasikia moto unalipuka, ujue tayari ushaanguka.
Tisha namna gani? Kama ni ya Mungu, baada ya hiyo ndoto unasikia nini? Unasikia amani. You just feel peace. Unasikia tu amani. Hata kama inatisha mno, lakini bado haiwezi kuiondoa amani ya nani? Amani ya Mungu. Lakini kitu kinaweza kuwa kizuri sana, lakini kinakumalizia amani. Unajua hii sio sauti ya nani? Sio sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu. Chukua muda wa maombi, muulize Mungu, Mungu, ni nini uliniumba mimi nifanye? Baba yetu wa mbinguni anaongea hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile unachokiona tukafanya na kikafanikiwa, several times, because is the purpose of God, is the way of God. Ni mapenzi ya Mungu, ni kusudi la Mungu. Ndio maana unapolifanya lazima lifike mwisho, hata kama ni gumu, lazima litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakomaa na vitu ambavyo hawakuumbwa wavifanye, na ndio maana inakuwa maisha yanakuwa ni magumu. Unafanya kitu ambacho wewe sio chako. Ni kama samaki aliyetolewa ziwani anataka kukaa kwenye vigari, hawezi kuishi. Ni kama nyoka ambaye amebebwa na anapandishwa juu, halafu anapigwa mitama huko, hawezi kustahimili, atakufa bila shaka, hawezi kufanikiwa. Namna gani tunaweza kufanikiwa? Ni pale ambapo tunaweza tukagundua ndoto zetu, tukagundua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wala hata sio jambo gumu hilo. Kila siku Mungu amekuwa akisema na wewe mara kwa mara, hata kama sio kila siku, lakini ni mara kwa mara. Mungu husema na mtu, naam, mara ya kwanza, mara ya pili, anapolala katika ndoto usiku, na kama hajaelewa, Biblia inasema Mungu ataendelea kusema naye. Na wakati mwingine unaweza kuwa Mungu anasema na wewe na jambo lile unaliona kama halina utukufu, kwa hiyo unaona hapana, hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Kuna watu wengine hata wameitwa kuwa watumishi wa Mungu, lakini kwa sababu wanakutana na watumishi wa Mungu wengine mbalimbali ambao walishindwa, ambao walihangaika wakashindwa, anaona na mimi siwezi kujiingiza kwenye shida hii, hapana. Kumbe huenda yule mtu alishindwa kwa sababu hakuitwa. Kumbe yule mtu huenda hakushindwa, isipokuwa alikatia tamaa wapi? Njiani. Tulipoanza huduma sisi tulikaa karibu miaka 13 kama sikosei, ndipo tulipoona kama nuru imetokea. Miaka 13 unahubiri, watu wanaongezeka kidogo, wanarudi nyuma, wanaongezeka kidogo, wanarudi nyuma, kanisa limefungwa, unaenda kwingine, unahubiri, ni unahangaika hivyo, na shetani anakuambia wewe hujaitwa. Lakini kama una uhakika kwamba mimi niliumbwa hivi, niliitwa, hauwezi kuaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kitu ambacho ni mapenzi ya Mungu, kwa mfano mimi ninavyohubiri, nahubiri miujiza, nahubiri imani, sihubiri kama nabahatisha, sio kwamba nimeanza leo. Toka nilivyoanza kuhubiri, ninahubiri imani hiyo hiyo na nikiwa na uhakika nayo. Si kwa sababu mimi nina imani sana, ni kwa sababu ninatumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine naye akijaribu tu kujilinganisha, na mimi nitakuwa nahubiri hivi, na mimi nitakuwa na redio, na mimi hata ukiwa na redio, kama sio kusudi la Mungu, unaona haiwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Redio ni kisaidizi tu, lakini redio haiwezi kuvuta watu kuja kwa Yesu. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu. Yesu anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na nani? Na Baba yangu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wajibu wako kumwomba Mungu, kumlilia Mungu. Kwanza ujue kusudi lako, halafu akuwezeshe kulitumikia. Ukilitumikia shauri la Mungu katika maisha yako, hata baada ya maisha yako kuisha, utaacha legacy nyuma, utaacha matokeo makubwa ambayo yataendelea kukumbukwa miaka mingi ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wahubiri wenyewe. Barnaba alikuwa anaitwa mwana wa faraja, ndio aliyepokea Paulo, lakini ndio aliyepokea mitume. Alikuwa na uwezo wa kifedha kulingana na historia ya kanisa. Alikuwa na uwezo wa nini? Wa kifedha. Sasa badala ya kuendelea kuwasaidia watumishi wa Mungu, yeye naye akaamua kuwa nani? Kuwa mhubiri, kuwa naye mtume. Na ndio maana waliposhindana na Paulo wakaachana, hatuoni tena taarifa zozote za Barnaba zikaishia hapo. Kwa sababu kusudi la Mungu katika maisha ya Barnaba haikuwa kusimama yeye kama mtume. Ilikuwa hata kama utume wake alikuwa anasimama nao, alikuwa anatakiwa asimame na kumsaidia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumsaidia mtu mwingine sio vibaya. Sema kumsaidia mtumishi wa Mungu mwingine sio vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema amsaidiaye nabii. Sema amsaidiaye nabii. Sema tena amsaidiaye nabii. Kwa kuwa ni nabii, hamsaidii kwa sababu ni ndugu yake, hamsaidii kwa sababu ni kabila lake moja, hamsaidii kwa sababu ni Mtanzania mwenzake, hamsaidii kwa sababu ni Mkristo mwenzake. Hapana, amsaidiaye nabii kwa kuwa ni nani? Ni nabii. Nabii ni mtu aliyeitwa na nani? Na Mungu. Amsaidiaye mtu aliyeitwa na Mungu kwa kuwa ameitwa na Mungu. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema atapata malipo ya huyo nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule mbinguni kuna malipo, tutalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya nini? Tutalipwa. Sasa ukimsaidia nabii, malipo atakayolipwa nabii, wewe pia utafanya nini? Utalipwa. Ikiwa Mungu amekuita kuwasaidia watumishi wa Mungu, unaweza ukawasaidia kwa kufanya kazi pamoja nao. Wewe ni fundi, wewe sijui ni mpiga kinanda, wewe ni mwimbaji, wewe ni yeyote yule, unasaidia mhubiri fulani kwa sababu unasikia wito wa kumsaidia, na inaweza ikawa specific mtu fulani tu msaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapofanya huo usaidizi, utashangaa unafungua milango ya fedha isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema, mimi nisaidie mchungaji wakati mimi hata kiatu changu kimepinda, mchungaji anapendeza na wewe. Hapana. Na unajifungia mlango wewe. Yule mama alivyoambiwa kuna nini ndani, akasema kuna konzi la unga tu kidogo, akamwambia lete hapa, weka hapa, tengeneza, nitengenezee nini kwanza. Ungeweza kuona nabii mbona ana roho mbaya, yaani mimi tena nimpikie tu nabii kwanza wakati na sisi tuna njaa, nitengenezee mkate mimi kwanza. Akafanya hivyo, ilikuwa ni kwa faida yake. Sema ilikuwa ni kwa faida yake. Baada ya nabii kula, akambariki, akasema hivi, unga hautaisha kwenye chombo chako, wala mafuta yako pale hayatakoma mpaka njaa itakapoisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angekatalia ile konzi ya unga, kweli angekula na angeenda kufanya nini? Kufa. Lakini wakati alimsaidia mtumishi wa Mungu, ndipo alifungulia baraka za kuachilia unga wa kutosha katika nyumba yake mpaka njaa ilipokoma. Alifungulia mafuta ya kutosha katika nyumba yake mpaka pale njaa ilipokoma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amekuwa akisema na wewe kuwasaidia watumishi wa Mungu, you just do it. Bila kujali kwamba sijui inakuwaje, wewe endelea kufanya hivyo kwa moyo, endelea kufanya hivyo kwa nini? Kwa bidii. Endelea kufanya hivyo kwa sababu unapofanya unafanya kusudi la Mungu, na kama unafanya kusudi la Mungu, Mungu anaendelea kufungua mlango zaidi ili uendelee kulitumikia kusudi la Mungu, ili uendelee kufanikiwa zaidi na kuhakikisha unasapoti watumishi wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutoa, kila mtu tunatoa, si ndio? Si sadaka wote tunakuja kutoa hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye unasikia kabisa hata ukitoa moyo unauma. Miaka imepita 10 lakini bado nakumbuka kwamba mwaka 2012 ulitoa milioni 1. Mpaka leo bado unaikumbuka. Wewe huna, yani uumwe iwe mtoaji. Wewe umetoa sadaka tu, wewe unatosha nenda kakae. Mtu aliye na moyo wa kutoa, yani ni furaha yake hiyo. Yani kama mimi nafurahia kuhubiri hivi, vile vile mtoaji naye anafurahia, yani hafanyi kwa maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanasema baba, mimi mbona nanena kwa lugha, lakini ninaponena kwa lugha, yani nikianza kunena kwa lugha nasikia kama kitu kinanikaba. Wewe hayo ni mapepo, udanganyi hiyo.
Hayo ni mapepo, unatakiwa uyakemee na urudi kwa Bwana, umwambie Bwana, ninahitaji kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kitu chochote unachokifanya halafu kinakumalizia raha, ujue hiyo ni adui, ni shetani. Ndio uliumba. Kama umeumbwa na umepewa uwezo wa Mungu unene kwa lugha, utanena kwa furaha, tena unasikia vizuri. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wananisumbua sana. Message baba, nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi, nipe tafsiri. Mtadanganywa huko kwenye kutafsiri ndoto. Mungu anataka kusema na wewe. Angetaka kusema na mtafsiri angemweleza, halafu akwambie wewe. Mungu ametaka kusema na wewe, rudi kwenye magoti, mwambie Bwana, ninaomba unisaidie. Hii ndoto ina maana gani? Piga magoti, wewe ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa kweli ataongea na mtoto wake ana kwa nini? Kwa ana. Sasa baba mpaka aongee upande mwingine, ndio mtoto mwingine ndio aje akwambie, ni baba hajaniambia. Kama wewe basi baba anakupenda zaidi, basi bibi hanihusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ataongea na watoto wake wote kwa njia iliyo sawa. Sasa wewe nimeota, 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 nimeota nachapa viboko. Nieleze maana yake. Yaani ndoto zile.
Ninaota majitu yananikimbiza.
Sasa wewe tukuelezeke sasa. Kila siku unasema hayo ni mapepo, wewe unadanganya. Sasa Mungu anakukimbizaje tena? Kuna watu unakimbiza, ukiamka unasema kwa jina la Yesu, wewe shetani huwezi kunikimbiza. Mapepo ninawafahamu hamwezi kuja hapa. Na wachomelea kwa moto,
Na waachilia damu ya Yesu Kristo, ninawashinda.
Wewe watu watapigwa, alafu naomba ulizo, nimeota napigwa. Na kweli nilivyoamka kabisa mgongo unawasha. Unajua umekutana na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani unaweza ukajua haya ni mapenzi ya Mungu? Wakati wote Mungu anaposema na sisi tunakuwa tumejaa nini? Amani. Usiache kufanya kile ambacho Mungu amekuita nacho. Mungu amekuita kuhubiri. Inawezekana ukafanya kazi ukaona kama ina ugumu, haimaanishi kwamba hujaitwa. Wewe endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu kanisa linaanza, mimi ndio ninaimba sifa mpaka leo, lakini sioni matokeo ya namna yoyote. Unaanza kukata tamaa. Usikate tamaa. Kama unaimba unasikia amani, unasikia furaha, you just do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni mwombaji.
Tangu kanisa limeanza, mimi niko kwenye kikosi cha maombi, wengine wameondoka, lakini mimi nipo. Lakini mimi naanza kuchoka. Usichoke.
You just do it. Endelea kwenda mbele bila kuangalia wengine wametoka, wameshindwa, lakini kwa sababu ni kusudi la Mungu, ndipo pale ambapo Mungu atakubariki na atakufanikisha katika dunia hii. Utakaposimama na kulitumikia kusudi la Mungu na kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chako, utakufa ukiwa umefanikiwa. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kama wengine wameshindwa na wewe unaendelea, si mshukuru Mungu? Wewe mshukuru Mungu. Wengine wameshateleza, wewe bado unakaza mwendo. Endelea kukaza mwendo. Ninasema endelea kukaza mwendo.
Ninasema tena endelea kukaza mwendo. Ninasema tena endelea kukaza mwendo. Haleluya! Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Ndivyo ulivyokusudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na mtu akishajua hilo hata hahangaiki.
Mimi ninahubiri hapa, unaona hata sisemi miujiza, lakini tutaona watu wakiponywa hapa mchana wa leo.
Tutaona mapepo yakikimbia kwa sababu Bwana amenipaka mafuta ili niwatangazie maskini habari njema, niwahubiri wale walioonewa kufunguliwa kwao, nitangaze Bwana mwaka wa Bwana uliokubaliwa umekanyaga mahali hapa, yuko mtumishi wa Mungu. Na pale alipo mtumishi wa Mungu, Biblia inasema Yesu anakuwepo mahali hapo, maana anasema pale nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Maana ninajua utumishi wangu, ninajua Yesu yuko mahali hapa. Changamka na ufurahi, kwa sababu uwezo wa Mungu utahusika katika maisha yako leo na siku zinazokuja, na Bwana atakwenda kukuinua na kukufanikisha. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe!
Lazima ujue wewe mtu wa Mungu uliyeokoka, lazima ujue maisha yako. Usiende tu gizani gizani tu, na Mungu anajua. Hata hilo andiko sio la Mungu anajua tunalitoa wapi? Wewe mwenyewe unatakiwa ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma si unajua utaishia wapi? Si ndio jamani?